Jana kuna video moja ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii
Oh, na na na.
Mm.
na inasemekana ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, ambayo inaonyesha tembo ambaye ameingia kwenye makazi ya watu na akakuta gongo, inasemekana ni lita 200,
Ndio.
Akaita utemi.
akanywa. Baada ya kunywa,
Akaita utemi mahali.
Tembo.
yes, akanywa.
Mm.
Ukiingia kwenye Instagram yangu utaiona, akanywa.
Haya matukio ni ya kweli kweli.
Baada ya ndio maana nikasema inasemekana lakini video ni ya kweli.
Kweli. Kweli inasemekana.
Akanywa, baada ya kunywa akalewa,
Mm.
Baada ya kulewa wakaanza kumpanda panda watu.
hawezi kunyanyuka, wakampandia mgongoni, sawa, wanapandia kuku, wanapiga selfie, wanamshikashika, wanapona.
Tumboni
Acha bana.
We, ye.
tembo wamlala
Unajua hicho kitendo?
Gongo ni hatari.
wakamsikia anazungumza yeye, niache. Usinishike. Nani hapa na tumboni huyo?
Yaani tembo ananyanyua mguu, anarudisha.
Ah.
Si tembo.
Lakini kiuhali sio kizuri,
Hicho kitendo sio safi, sio sawa.
Vitoto, yes, vitoto vinacheza naye.
Sio sawa.
sio vizuri.
Kuna mtu mmoja alisema atokee jamaa alete lita 100 za supu akaeka na ndimu, atawafurahisha.
Lakini nikwambie kitu kimoja, umeona baadhi ya vitu ambavyo watu wanaweza kafanya kaona ni
Aka
Ni
Ni kichekesho.
jambo, lakini ukikibadilisha
yeah.
Mm.
unagundua haki, katika haki za wanyama.
Ni tatizo hilo.
Nikosa.
Yes, mimi nishaona video mtu anampiga mbwa anamuua, anafanya zile.
We, video kuna mtu amemkaba paka.
Yani kwa mfano kwa watu sisi kama sisi maarufu. Yeah, kwa sisi watu maarufu ukitumia, ukiposti au ukafanya kitendo kama hicho, unaweza kujikuta kinakuondolea mpaka endorsement zako.
Paka. Mm.
Sema wale
Exactly.
unajua ule ya kupigwa.
hawajampiga Baba Levo. Wale wanamshikashika, wanacheza naye, yani kwamba jitu ambalo lilikuwa linashindikanika
Wanampandia, wanamlukia, wanamkanyaga.
Mm.
sasa limewezekana, tunaweza tukafanya chochote
Alafu
Lakini wanamkanyaga.
tunachotaka. Lakini angekuwa ametokea sehemu nyingine, unajua yule angekuwa nyama.
Adela sio kitu kimoja. Alafu
Yeah.
Sehemu nyingine ile wanagawana wa
Napo mimi bado
yule
kichwa, wa miguu, wa kwato.
Wewe unaweza
siamini kama
kaleta utemi.
kugawana kichwa cha ng'ombe, cha tembo. Wewe una akili kweli?
Nini? Nini?
Wewe kama mtu mmoja anabeba kichwa, hivi unajua kichwa cha tembo mnaweza mkala miezi 8.
Kikubwa sana.
jino
Nasema ule tembo ne
Tena mtaa mzima.
lake linabebwa na watu kadhaa, jino.
ule tembo kaleta utemi mwenyewe, yani kafika pale kwanza kaleta utemi.
Kavamia. Piga lita 200.
Afu akaona madumu yale akapiga vurugu kaanza kunywa, nikamwambia kitu.
Hiyo lita 200 ya dera. Hii story inaonekana kabisa ina uongo ndani yake.
Kwa sababu
Wewe tembo anaweza kulewa kwa gongo
Kwa sababu moja,
sifa kubwa ya tembo, anakunywa, anakula kitu ambacho yeye
kiasi gani?
anakulaga.
sio anakulaga, ni kile kile ambacho huwa yes.
Isio hivyo kile ambacho anakulaga.
Huwa anakula.
Lakini jambo la pili, gongo wa uhifadhiji wake wa gongo ili iwe kali huwa haihifadhiwi wazi.
Sasa kunywa lazima izibu kwa sababu ile ni spirit.
Yes, gongo huwa inafungwa kwenye dumu au kwenye ndoo, kwenye pipa inafungwa.
Kwenye pipa.
Yaani huwezi kuiacha gongo ikiwa juu iko wazi.
Kwa mfano ukiweka mfuniko kama bati hivi ambalo ukiligusa tu linadondoka.
Hauwezi kuweka bati kwa sababu upepo utakuwa unapita.
Lazima iwe sealed.
Sasa fikiri yule.
Lazima uisealed kwa sababu gongo ukiiacha wazi ni spirit ile inaharibika, inachujuka.
Okay. Inaharibu, inaharibika, yes.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.